Ni vigumu sana kuchagua baadhi ya mambo ili yaweze kutokea katika maisha yako, hususan katika maisha ya binadamu. Wanasema mwanadamu hawezi kuchagua maeneo kama vile sehemu ya kuzaliwa, hawezi akachagua jinsia ya kuzaliwa nayo, ama hawezi kuchagua muda atakaoishi katika dunia. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo mwanadamu ana uruhusa na ana uwezo wa kuvipanga na kuchagua. Wanasema kipaji ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, huwezi ukachagua kuwa utakuwa na kipaji fulani kwa wakati mwingine, lakini tabia ni chaguo lako binafsi na unaweza ukaikuza. Tabia inabeba vitu vingi sana ikiwemo upendo, kujali, heshima na vitu vingine kama hivyo, vyote viko ndani ya tabia. Hivi umeshawahi kujiuliza ni kwa namna gani mtu mwenye upendo zaidi anakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kupendwa vile vile katika ulimwengu? Umeshawahi kufikiria faida ama hasara ya kuwa na upendo ama kutokuwa na upendo? Mambo mengi ambayo tunayafanya kwa sababu aidha kwa kukosa upendo ama kuwa na upendo uliopitiliza katika watu hao. Sasa Harmonize, moja kati ya vijana ambao kwa namna moja ama nyingine walitakiwa kulipa mabaya ama walitakiwa kubeba chuki, amekuwa mfano mzuri sana kwa vijana wengi kwa sababu ameendelea kusambaza upendo na kudhihirisha kwamba yeye si mtu wa kukaa na vinyongo. Unakumbuka moja kati ya clip ambayo ilisambaa sana mwaka 2019 mara baada ya Harmonize kuachia wimbo wake wa Jeshi, ambao ndani humo alizungumzia swala la kwamba anamshukuru mtu kama Madam Rita kwa sababu alimwambia hawezi kwa kipindi hicho, na kweli alikuwa hawezi, lakini kwa saizi yuko wapi? Amempa nguvu ya kupambana na kufikia pale alipo. Wengi mwanzoni walichukulia kama ule wimbo ni mstari ambao Harmonize kwa namna moja ama nyingine labda anamdiss Madam Rita au ameamua kumsema vibaya Madam Rita, japo kiuhalisia mstari ulikuwa unadhihirisha kabisa kwamba yeye ni jeshi. Hata baada ya kuambiwa hapana, bado hakukata tamaa, aliendelea kupambana. Sasa guess what, moja kati ya surprise kubwa sana aliyoifanya jijini Dodoma Harmonize ni moja kati ya vitu ambavyo vitakumbukwa katika tasnia yake ya muziki. Nadhani nilikujulisha hapo nyuma kwamba Harmonize saizi anajaribu kuclear na anafanya kuondoa watu wote ambao asilimia kubwa ya watu wanahisi ana uadui nao. Moja kati ya kitu ambacho kiliwacha hoi wana Dodoma ni hiki ambacho nimekusogezea hapa karibu. Jambo la msingi usisahau kusubscribe na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Lakini natumai hujambo na unaendelea vema. Karibu, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Kabla sijasema mengi, hebu msikie Harmonize hapa.
Make some noise for Madam Rita, by the way. Niliongea mwanzo kwamba this is message for all youth, kwa vijana wenzangu wote. Tusikilizane basi wanangu, tusikilizane basi. Tusikilizane basi. This is a message kwa vijana wenzangu wote. Sio lazima mtu akikusaidia kukuambia yes. Anaweza kukuambia no pia akakusaidia. Madam Rita amenifanya mimi leo nikawa Konde Boy. Pasingekuwa na Madam Konde Boy bila kuwa na Madam Rita, si ndio? I love you so much, mama.
Hii ni moja kati ya video ambazo zilitokea pale jijini Dodoma, ambako moja kati ya vitu vikubwa vilivyofanyika ni Harmonize kumpandisha jukwani Madam Rita, huku pia akimpigia magoti kabisa na kumwambia anampenda, lakini pia anashukuru kwa sababu ni moja kati ya watu waliochangia ama waliokuwa sehemu ya chachu ya yeye kupambana na kufikia hapo alipo. Je, wewe ukifanyiwa kitu kama hiki utajisikiaje? Vipi msanii mkubwa kama Harmonize anakupigia magoti na kusujudia na kukushukuru kwamba I love you mama? Ungekuwa wewe ungejisikiaje? Swali hilo hilo aliulizwa Madam Rita na majibu yake yakawa ni haya hapa.
Ni fundisho kwamba ku make it in life, sababu Harmonize ame surprise sana, sikutegemea kama ataniita, lakini ni fundisho kwamba inabidi upitie mambo mengi sana ku make it in life, sababu Harmonize amepitia BSS, alivyokuja pale hakufanya vizuri, na ni kweli hakufanya vizuri, lakini hakuweka chuki. Hiyo.
chachu ya kujibrand zaidi, kujitengeneza zaidi. Kwa hiyo nafikiri watu wote wajifunze kwamba lazima upitie kitu fulani kufikia kitu fulani.
Amesisitiza pale akasema hata mtu akikukataa anakuwa amekusaidia pia, sio lazima ukubaliwe kwenye hilo. Una lipi la kumwambia au una lipi la kusema?
Nasema ukweli kwa sababu gani? Sio kwamba tulimkataa kwamba tunamjua, alitokea kama mshiriki tulikuwa tumjui, lakini hakufanya vizuri, lakini hiyo ilimpa hamasa ya kutaka kufanya vizuri zaidi, na hiyo inabidi kwa vijana wengine wote kama vile, yani it's like unaweza kuchukulia kama negative, lakini ni positive ya kutengenezea mazingira ya kujiongeza zaidi, na ndio maana alituimba kwenye nyimbo yake kusema kwamba Master na Rita wamenitengenezea mazingira ya kujiongeza bidii. Labda asingepitia BSS, labda asingekuwa na bidii kama hiyo. Kwa hiyo ile kuambiwa kwamba no ilimtengenezea bidii ya kuwa who he is now, na analijua hilo, na ndio maana anatupenda, ananipenda, na ndio maana akaniita hapo. Hata sijui
Yes, hii ni furaha kubwa sana ya Madam Rita ambayo ameelezea juu ya kukaribishwa kwenye jukwaa na Harmonize, lakini pia namna ambavyo alimpa heshima kubwa sana juu ya jukwaa na kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine ni fundisho kwa vijana wengi sana.
sababu Harmonize ameletea.
Madam Rita mara baada ya kuulizwa alijisikiaje, amesema hii iwe fundisho kwa vijana wengine ambao wanapambana na huko waliko wanafanya hustling, iwe wazi kwamba ukiambiwa hapana haimaanishi kwamba unafungiwa milango ya baraka. Kuna moja ya kitu Stephen Harvey, moja kati ya wachekeshaji lakini pia mtu mwenye kwenye TV, mmiliki wa TV shows kibao, lakini pia ni mwigizaji na mwekezaji mkubwa kabisa nchini Marekani, aliwahi kusema kwamba haimaanishi kila hapana ina kulifaa wewe kwamba huwezi, hapana. Lakini pia Jack Ma, moja kati ya mabilionea wakubwa nchini China, alisema ukiambiwa hapana haimaanishi huwezi, no, ila inaambiwa kwamba unapoambiwa hapana inamaanisha kwamba kuna sehemu nyingine inayokuhitaji na utafaa zaidi ya hapa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho Harmonize alitembea nacho kwenye maisha, na ndio maana Madam Rita pia akasisitiza kwamba katika wimbo wake wa Jeshi amesema kwamba shout out ama one love kwa Madam na Rita, walifanya hasira juhudi ya utafutaji zizidi, na kweli ndo kitu ambacho kimemfanya Harmonize mpaka sasa yuko pale. Katika hali ya kawaida wengi walihisi ama walifikiria kwamba mtu kama Rajab ama Harmonize Tembo Jeshi himself Bakhresa nowadays angejenga chuki na angejifungia kama Madam Rita alivyosema, lakini haijawa hivyo kwa Harmonize. Imekuwa tofauti sana, kitu ambacho kinakuwa inspiration kubwa sana kwa vijana na generation hii inayokuja kwa sasa, kwamba ifike mahala tusifuge chuki, tuangalie opportunities, tuangalie zile fursa za namna gani ya kutoboa. Eti sio kisa mtu leo amekwambia wewe you are nobody, basi na wewe unakubali moja kwa moja kwamba you are nobody. Wakati mwingine inabidi ukatae na kupinga kabisa hizo sauti zinazokuita na kukusisitiza kwamba wewe you are nobody. Sometimes inabidi ukubali uhalisia kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao ni bora zaidi kupita kawaida. Kiuhalisia wewe ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine una nafasi kubwa zaidi ya kuwa mtu mwingine bora leo ama kesho, sehemu nyingine tofauti na hapo unapong'ang'ania sasa. Haimaanishi uache unachokifanya, hapana, ila jaribu kwa nafasi nyingine, sehemu nyingine. Harmonize amekuwa mfano mzuri kabisa kwa wale ambao wanafanya hustling za music, lakini pia kwa wale ambao pia wanafanya hustling nyingine tofauti katika maisha ya kawaida. Hatua TV, we always motivating you, not only entertaining you. And we are telling you the truth, we are telling you the reality, how the world is. So sometimes you have to move on your way, no matter what happening in your side, no matter what happening in your way. Kwamba Hatua TV sometimes huwa hatukuburudishi tu, ila pia tunakupa hamasa na moyo zaidi wa kupambana. Haijalishi kwamba ni vitu gani vitatokea katika njia yako, usiache njia hiyo, ni kupambana navyo na kusonga mbele. Haijalishi ni changamoto gani zitaibuka katika maisha yako unavyozidi kupambana, ni kutoacha lengo lako. Moja kati ya vitu maarufu ambavyo alishawahi kuvisema, moja ya wasanii wakubwa kabisa na wasanii nguli wa Marekani anaitwa Wyclef Jean, alishawahi kusema kwamba Siku zote usije ukaruhusu kazi za mpito zikaua ndoto yako, kwamba kama kufikia sehemu A kuna kulazimu upitie sehemu B, basi pita sehemu B, lakini ukifika sehemu B usijisahau na kuisahau A. Kumbuka kwamba sehemu B ni njia mojawapo ya wewe kufikisha sehemu A. So do not let your transition jobs kill your dreams. Ile kazi za mpito zisiue ndoto zako. Hayo ni maneno kwa leo, ndugu mpenzi mtazamaji, una maoni gani? Dondosha comments yako hapo nami nitapita nao moja kwa moja mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa. Usisahau kusubscribe na kutana on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Hatua TV with you everywhere. Usisahau kulike and ciao.